Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Assalamu alaikum mtazamaji wa Zainab Online TV, bila shaka haujambo, bila shaka uko poa kabisa. Karibu, mimi naitwa Hassan Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe, usahau pia kushare, kulike na watu wengine pia wakapata taarifa hizi. Na mambo machache leo nataka nikujulishe hasa kuhusiana na Al-Kaaba. Inawezekana unajua kwamba Al-Kaaba unaionaga na vitu kama hivyo, lakini haujui hasa kuhusiana na mambo yale ambayo ni ya adhim sana kuhusiana hasa na Al-Kaaba. Lakini kabla ya kukujuza hasa kuhusiana na Al-Kaaba yenyewe, nataka nikujulisha hasa kuhusiana na mji wa Maka. Mji wa Maka ndio mji ambao unatembelewa zaidi na watu ulimwenguni, ukiachilia mbali watu ambao wanaenda kufanya hija, lakini ni mji ambao watu wengi sana wamekuwa ukiutembelea mji huu wa Maka ambao ndani yake ndio inapatikana Al-Kaaba. Maka ipo katikati ya dunia kwa sehemu ya nchi kavu kulingana na utafiti uliofanywa na kuweka wazi na Dr. Hussein Kamaluddin rahimahullah. Upande wa Al-Kaaba una jina lake ambalo unaitwa Al-Wahathim, nao ni ukuta wa duara ulio katika umbile la nusu duara. Alikuwa akikaa hapo Nabii Ismail na upo upande wa magharibi. Umeitwa hivyo kwa sababu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam aliifanya kuwa ni sehemu ya kutulia Ismail, yeye na kondoo wake, na alikuwa akiweka majani ya mti wa arak, mti mrefu wa kutengenezea mswaki. Lakini pia sehemu hiyo ya Al-Kaaba kuna sehemu inaitwa Maqamu Ibrahim, ni jiwe la kumbukumbu alilokuwa akisimama Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam wakati akijenga Al-Kaaba. Baada ya kuwa refu jengo lake lilitimia pia jiwe hilo la kusimama wakati wa adhana aliponadi kuwaita watu waende kuhiji. Jiwe hilo bado lina alama ya miguu yake mpaka hivi sasa. Unapokuwa pia katika Al-Kaaba, ndani yake kuna harufu nzuri sana, harufu yenye mchanganyiko wa anbar, miski na udi. Cha ajabu zaidi, harufu hiyo hudumu kwa muda wa mwaka mzima. Mwaka 1317 Hijiria liliibiwa jiwe la Al-Kaaba baada ya kushambuliwa mji wa Maka na kiongozi wa Bahrain. Wakati huo lilibaki nje ya ghuba ya Uarabu kwa miaka 23. Alilirudisha Khalifa Abbas katika sehemu yake. Moja ya malengo ya Al-Kaaba pamoja pia na kufanya hija, lakini pia ni kituo cha sehemu ya biashara, kituo ambacho kinakutanisha Waislamu wengi duniani kwa ajili ya kufanya biashara mbalimbali. Na kulingana na tafiti zinaonyesha kwamba mji huu wa Maka ndio mji ambao una amani zaidi kuliko miji yoyote duniani. Urefu wa Al-Kaaba ni takriban mita 16 na upana wake unaokusanya sehemu ya mlango wenye urefu wa mita 12. Kwenye mlango kuna miinuko kiasi cha mita 2 kutoka chini, kiasi huwezi kuingia moja kwa moja, umeelekea upande wa kaskazini mashariki mwa mlango huo. Mlango huo ulijengwa miaka 200 iliyopita. Miongoni mwa maajabu ya dunia kwenye Al-Kaaba, ndiyo sehemu pekee yenye jengo duniani haijawahi kupitwa ndege juu yake, na hilo halijawahi kutokea toka kuumbwa kwa binadamu. Allah atujalie tuweze kupata gharama za kwenda kuzuru katika mji huo mtukufu wa Maka, na hayo yote ambayo tumekujuza kwa siku ya leo yanayopatikana katika mji huu tuweze kuyaona mubashara kabisa. Allah tuhifadhi mimi na wewe. Mimi ni Hassan Yusuf na hii ni Zainab Online TV. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.